Hujambo mtazamaji wetu wa Amashi Online TV, kama ndio unaungana nasi kwa mara ya kwanza kabisa, ninakuomba na kukusihi uweze kusubscribe, kulike, lakini pia kutolea maoni kile ambacho tumekiweka hewani. Kwa kufanya hivyo, msikilizaji na mtazamaji wetu, utakuwa umetunga mkono pakubwa sana na kuwa wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali ambazo tutakuwekea hewani. Mimi ni Martin Steven Mhina. Kwa sasa tupate taarifa hii. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Pangani Akida Bahorera amesema taasisi ya Tree of Hope kupitia mradi wa kuhamasisha uwajibikaji jamii na mamlaka zinazohusika kuboresha elimu chini ya ufadhili wa Foundation for Civil Society imechochea pakubwa maendeleo katika sekta ya elimu wilayani Pangani. Amesema hayo alipokuwa Sakura kwenye hafla ya kukamilisha shughuli za mradi huo.
Kumekuwa na mabadiliko na mafanikio, ukiacha zile changamoto ambazo zilikuwa zinatukabili na washiriki wamezieleza kwa ufasaha kabisa, lakini kuwepo wa taasisi hii katika wilaya yetu ya Pangani umeleta mapinduzi makubwa katika swala la elimu. Wananchi wameanza kujitambua kwamba nini wanatakiwa watimize majukumu yao kuhusiana na swala la elimu. Haya yaliyojifunza tuliyojifunza yasiishie hapo. Twendeni navyo tukaweke vikao na wale wahusika, kwa maana ya wananchi na wazazi. Hili tulioliokota hapa, twendeni sasa tukawafahamishe wananchi, kwa sababu sisi ndio wawakilishi wa wananchi. Na mimi ni kuahidi mratibu, sisi kama viongozi, waheshimiwa madiwani, wakati tupo katika mikutano yetu, tutatumia mikutano yetu kutoa elimu na kusisitiza swala hili la kielimu.
Adam Sufiani Kimweri ni diwani wa kata Mkalamo, anasema yote waliojifunza kupitia mradi wa kuhamasisha uwajibikaji jamii na mamlaka zinazohusika kuboresha elimu watayaendeleza.
Yaani mradi huu wa uwajibikaji kwetu ilikuwa ni faraja kubwa sana, na yale ambayo yote watakuwa wao wametufundisha, wametoa semina, wametoa maelekezo, mikutano mbalimbali pamoja na wazazi na walimu na kamati zile ambazo zilizoundwa za uwajibikaji wa jamii, wote kwa ujumla tutasimamia ili kuhakikisha kwamba kuleta maendeleo katika kijiji chetu hiki au katika kata zetu hizi.
Nao baadhi ya viongozi wa kamati za kuhamasisha uwajibikaji jamii wamesema.
Kwa majina naitwa Zuberi Raymond Jibo, ni mwenyekiti wa kamati ya uwajibikaji katika kijiji cha Ubangani. Cha kushukuru kwamba mradi mpaka sasa umefika tamati, maana umefika mwisho. Sasa kwa majukumu yetu ambayo tumepewa na ambayo tumeachiwa, tunaenda kutekeleza zaidi, kwa hata kama utakuwa umeishia hapo, sisi bado majukumu ya kufanya kazi zetu kama tulivyofundishwa yatabaki pale pale, na tutaendelea kufanya kazi ili mradi mule tulipoishia basi mambo yaendelee vizuri na zile changamoto ambazo zimebaki ziweze kutatuka kabisa. Na jingine zaidi, ningependa kuomba serikali basi yale mambo yetu lazimia kutekelezewa, basi wachukue majukumu haraka ili mradi elimu iende kusonga mbele katika vijiji vyetu ambavyo mwanzo vilikuwa vina changamoto fulani ya elimu kidogo, sasa hivi vimeinuka.
Naitwa Saumu Ahmadi Nila, mwenyekiti wa kamati kata ya Mikinguni, kijiji cha Staabu. Nashukuru kuja kwa mradi huu. Tulikuwa tuna changamoto nyingi zinatukabili katika vijiji vyetu, hususa kwenye elimu. Lakini toka kuja mradi huu tuwashukuru. Kama kijiji chetu cha Staabu tumeongeza walimu, nyumba za walimu zinajengwa na nyumba ambazo zipo mbovu zinakarabatiwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunashukuru. Japokuwa leo tunahitimisha, lakini tunaomba serikali itukubalie tena kutuletea mradi huu, kwa sababu unapokuja mradi huu tunapata changamoto katika vijiji vyetu. Tunashukuru mpaka sasa hivi tulikuwa hatuna walimu, wanafunzi walikuwa walimu shule. Sasa hivi tuna mashamba, tunategemea watu wameshalima tupande, watoto wapate chakula.
Shuleni.
Kwa upande wake, mratibu wa mradi wa kuhamasisha uwajibikaji jamii na mamlaka zinazohusika kuboresha elimu, Bwana Goodluck Malilo amesema.
Tumeona mafanikio ambayo yamechagizwa na uwepo wa mradi huu, ikiwemo ujenzi wa madarasa katika vijiji vyote vinne ambavyo tunatekeleza mradi huu. Kumekuwa na ujenzi wa madarasa pamoja na matundu ya vyoo, lakini hali kadhalika ofisi za walimu pamoja na nyumba za walimu kwa baadhi ya vijiji. Lakini vile vile yapo mafanikio mengine ambayo tumeweza pia kuyapata, ikiwemo uanzishwaji wa utaratibu wa kupata chakula shuleni kwa watoto, hasa yale madarasa yenye mitihani. Na hii tunaamini kwamba inakwenda kuleta tija zaidi kwenye matokeo yao, kwa sababu wamekuwa na muda mzuri wa kukaa darasani kumsikiliza mwalimu wakiwa wameshiba. Kwa hiyo inakwenda kuongeza hari ya kujifunza na kufanya vizuri kwenye mitihani yao. Tumeona wananchi wanashiriki kwenye miradi ya ujenzi, wanatekeleza, wanasimamia na vile vile wanawahoji viongozi ambao wameshindwa kutimiza wajibu wao. Tunapoelekea kuhitimisha mradi huu, zipo baadhi ya changamoto ambazo bado tumeendelea kuziona katika maeneo ya utekelezaji. Changamoto ya kwanza ambayo tuliona ni kusuasua kwa michango ya chakula shuleni. Wapo wazazi wanaochanga chakula lakini wengine wanashindwa kuchanga. Kupitia mdahalo wa wadau na hata kupitia kikao cha leo, yapo maazimio ambayo yameazimiwa kwa ajili ya hiyo changamoto. Kwenye upande wa kusuasua ama uhaba wa chakula shuleni, wadau wa elimu wilaya ya Pangani wameazimia kwamba halmashauri ya vijiji kwa maana ya serikali ya vijiji vyote vya halmashauri ya wilaya Pangani kwa kushirikiana na watendaji wa kata zao na usimamizi wa waheshimiwa madiwani watenge mashamba angalau kila shule ipewe hekari 5 ambazo watazitumia kulima chakula cha wanafunzi, na hata wale wazazi ambao wanashindwa kuchangia watoe nguvu kazi zao kwenda kulima kwenye mashamba ya shule.